Change up me level. That's why me
Kipindi hewani ni The Avenue mawazohuru, karibu sana. Juzi kati mheshimiwa kaongea kuhusu watu ambao wanaficha fedha, manoti nyumbani kwao na watawabadilishia pesa. Lakini unajua kwamba hii sio mara ya kwanza kutokea Tanzania hii. Tokea enzi za Mwalimu isha kutokea. Na msanii wetu wa leo atuambia hali ya huko ilikuwaje, lakini pia yeye ni mchekeshaji maarufu sana ambapo mkoa wao juzi kati jua lilipatwa, yeye atuambia ilikuwaje huko. Kwa hiyo kwa siku ya leo ni siku ya kucheka. Kwa nusu saa leo tuko The Avenue, usiondoke. Karibu sana.
Eledumare change up me level. That's why me a mash up the devil. Remember the days me a struggle. No girl want kiss and cuddle. Me money they another level. Go tell
Kipindi hewani, karibu sana. Kama nilivyokuambia katika kufungua kipindi ni kwamba leo tupo na Senga, comedian, mchekeshaji kwa muda mrefu sana, yuko wenyewe kwa wawili, yeye na wenzake Pembe, lakini yeye tuko naye peke yake leo. Senga alikuwa hapo tulikuwa tunaongea kabla kipindi kijaanza kuhusu sakata la watu kuficha pesa kipindi hiki cha awamu ya tano. Akasema bwana, mambo haya hata kipindi cha nyuma kile kilitokea. Kwa hiyo baadaye tutaongea kuhusu hiyo issue. Lakini kaka, karibu kwanza.
Ah, asante.
Una leo umevaa kivest kaina.
Si unajua tena watu kasenga akanenepi akanenepi, mimi nanenepa ndani kwa ndani.
Dar es Salaam ndio.
Kuanzia sasa ndio kidogo kumeanza na kwa nje kiliko naachia angalau kidogo mwili unapumua kidogo.
Kwa hiyo una mkono kabisa unaonekana mkono umejaa.
Ah, niko vizuri, si unaona tena eh? Vitamini full size.
Nasikia mkoani kwenu ukapatwa jua likapatwa.
Jua likapatwa kweli bwana.
Na majina akaanza kuzaa watu kizaliwa kupata sio mwaka jua mwaka nini.
Ah, na kwambia huko watu wakaamua si mwaka nini huko, si unajua tena huko.
Unajua kuna watu wengi sana ambao Tanzania wanachekesha. Wewe style yako ni kwamba unaandika kichekesho afu unakikalili au inakuwa ni ile mtu kinatokea hapo kwa hapo?
Ninavyoona ni mimi. Ya, ni kwamba kuna vitu viwili, hiyo napenda kuweka wazi na mara nyingi nasema kuna kazi ya kuchekesha huwa ni ngumu kidogo kuliko kazi nyingine tunaijua ya kuigiza. Kuigiza utapewa script, lazima ikae kichwani, afu uta relax uigize kama wewe mwenyewe ndio mhusika, sio kwamba umesoma kitu kama shairi au mziki. Lakini kwenye comedy ni kugumu kidogo, kwa sababu ukiniandikia kwamba hiki na hiki na hiki utafanya hapa, utafanya hivi na hivi, alafu watu watafurahi, sio kweli. Haiji kutokea na toka nimezaliwa sijawahi sikia shule ya comedy.
Oh.
Ila kuna shule ya sanaa tu.
Ya kuigiza kawaida.
Kwa kwenye sanaa mimi ndio kipaji changu cha comedy. Ndio kina kama vile mpirani, kwenye mpira hakuna shule ya chenga.
Chenga ubunifu wako mwenyewe.
Ni hapo hapo tu kocha anavyo coach na nini, kulingana na kipaji chako na vitu vinakuja, unakuta hata ukikata chenga moja kali hata kocha mwenyewe anachanganyikiwa. Unaona? Kwa sababu kile ni kipaji. Hata hesabu darasani unakuta mwingine hata huyu mtoto hata hii kumbe kipaji. Kwa hata sisi ni vipaji tu. Mimi unaniandikia tu bwana, wewe utaenda pale utafanya hivi utafanya hivi, yani dialogue tu. Hata kama umenipa script nitasoma, lakini najua lengo ni nini, hapa ni dakika ngapi, hapa nitajibizana vipi na mwenzangu hivi. Kwa hiyo vitu vingine unashusha ni papo kwa papo, kwa sababu kuchekesha huwezi ukachagua ngoja niongee hili afu watu watafurahi. Wewe kila unaona kinakuja hiki ndio kinaleta kidogo ladha kwako kukitoa kama cha kufurahisha mtu. Unaona kina ni swala uwe na break na kujali kona za barabarani, sio poke ovyo ovyo, kwa sababu unaweza ukaongea ukajikuta umetukana au umekashifu, kwa sababu burudani sio mpaka utukane na sio sanaa.
Kuna bidii makini hiyo.
Yaani uongee vitu ambavyo vinajenga, vinaburudisha na wewe baadaye vinakuletea afya njema.
Kwa mnafanya comedy sana wewe na Pembe.
Ndio.
Ni kwamba nyinyi ni timu ya watu wawili au ilikuwa mpaka mkaanza kazi pamoja?
Sisi tumeanza kazi kihistoria. Mimi nilikuwa wakati naanza sanaa hapa, nilianzia kundi moja inaitwa Rangi ya Chungwa kupitia hapa hapa TBC, kipindi hicho inaitwa TVT.
TVT. TVT.
Unaona?
Hizo ni enzi za Mheshimiwa Mkapa eh?
Ndio, ndio. Ndio tumefanya baadaye kidogo, tunajua vikundi vyetu nikakuta kama kinasuasua kwenda nakotegemea
Au kila mtu anaanza akisha kwa superstar mwanzo huu.
sasa kidogo nikaona hapa ili nijiongeze zaidi nikahamia kundi lingine. Sasa ile kundi lingine likawa liko nje ya hapa. Kule ndio tukakutana Pembe, naye alikuwa mahali pengine, tukakutana pale. Pale ndio kidogo Kwa kuwa wana kahistoria ketu kwa nyuma, Pembe na historia naye na rungu lake, na mimi huku na historia yangu na huku kwenye sini zangu za mashambani. Mtunzi wa tamthilia zile akaona, aha, ngoja nijaribu hivi vichwa hivi. Alivyotujaribu tu kosa, akawa anajaribu kuwasha petroli kwa kiberiti kama nione kama inawaka. Sasa inakubipu ile. Akana lamba umeme kutest kama upo kwa ulimi. Sisi tukawasha hapo hapo. Ndio kutoka hapo wakawa kweli tukafurahi jamii wanaotuongoza, wanaotupa kazi zile, wakuta hawapendi mpaka hivi ninavyoongea.
Moja kwa moja. Mpaka nyie mkoa wewe bwana. Yaani mtu akikuona wewe anategemea lazima na Pembe awepo.
Yaani mpaka shetani mwenyewe kashindwa kutukorofishanisha. Hatudhulumiani, hatufuriani, hatufanyi tuneje.
Miaka mingapi mmefanya pamoja?
Toka mwaka 2000 na mbili, 2002.
To 2002.
I mash up the devil. Me remember the days me a struggle. No girl want kiss and cuddle. Me money they another level. Go tell them me better than devil. Girl make you flex up your muscle.
Tulikuwa tunaongea kabla ya kipindi tujaanza kwamba mheshimiwa sasa hivi anabana, na kwa juzi kaongea kuhusu watu ambao wanaficha pesa. Ukaambia kumbe hii sio kitu kipya. Tukenza mwalimu hapo watu wanaficha pesa.
Yaani mheshimiwa GPM. Yaani huyu mheshimiwa huyu, kuna watu wanasema yani huyu, yani tena angekuja badala labda alivyotoka Nyerere angekuja yeye. Hapa alipokuja ndio mahali pake.
Ehe.
Kipaji chake halisi kisingeonekana.
Kweli kabisa.
Kwenye mistake na madudu madudu alivyofanyika, huyu ndio, yani ndio mahali pake. Yani wanaosema kabana. Yani wanasema kwa sababu tu chochoro tote tutakuwa wanachoropoa choropoa, jamaa kaziba.
Yaani ongea kama Kinyakyusa kinatoka.
Kachoropoa kaziba, yani kaziba kabisa. Kwa mimi nafurahia, naendelee hivyo hivyo.
Lakini enza mwalimu shakutokea kitu kama hichi.
Imetokea mbona na watu wakaficha hela vile vile, lakini kisi unajua mambo ya ujumu ilikuwa hivi hivi. Watu mpaka wanavaa zile nguo za sanda zile, unakuta anafunga hapa ndio nguo mtaani. Uchumi ulikuwa mgumu mgumu, lakini vyakula ndio Mungu alitujalia, lakini uchumi wako kama we.
Watu kwa wanaficha pesa kama hivi.
Sasa wakaamua kuficha pesa bana, kipindi kile cha ujumu uchumi. Ficha wengine kwenye magodoro, kwenye mashimo. Mheshimiwa Sokoine na baba taifa mwenyewe wakanusa kote kote, zinapatikana. Watu wakaanza kutupa barabarani.
Du! Kabisa kabisa.
Unakuta unakatiza su ukamrudishe ng'ombe asije kaenda kwenye shamba la watu, unakuta kuna mihela.
Ai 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 ai. Hi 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 hi. Bwana, hiyo zai ikitokea sasa hivi.
Ilikuwa balaa. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza, wanaona mara ya kwanza wale wajuzi.
Kweli.
Unaona?
Watu ambao hawakuwepo enzi hizo.
Lakini hii hao wanaendelea kuficha kama alivyosema jana na juzi alivyokuwa Pemba. Ikiwezekana abadilishe wakae nazo wapambe ukutani.
Au tugane gani basi.
Kwa sababu mimi siumii, nakula kwa jasho langu.
Sio watu wa chini. Lakini kweli ya.
Sina kanja kokote ka kuchoropoa, nashukuru Mungu alishanipa kipaji hiki kwa isipokuwa sisi ndio tunapigwa roba we, tunapigwa roba, lakini napo katukiingia kifua. Katukiingia kifua tunamwombea Mungu aendelee kuwepo yeye.
Kwa wengi ambao wanazificha ni ambao sio za haki. Mtu labda kaiba sehemu, kaiba mali ya umma.
Sasa wewe kachoropoa sehemu, si amesema kila sehemu mtu anaangalia anapiga dili, kila kelele dili, kila kigeuka huku dili, huku dili. Kwanza kudhibiti kote huko.
Inakuwa ngumu kidogo.
Kazi ngumu, ngumu sana. Ila si kwa kawaida, unaona kawaida tu, kawaida. We yatoka moyo ambao sio huu unaofanywa service hospitali. Yule sio.
Ni kazi ngumu hiyo.
Huyu yani namwombea Mungu huyu mzee. Yani tumeanza kufurahi na kujisikia amani japo sijaanza kushika hela, lakini najua kuanzia mwakani tutanyooka wote, tutaenda hivi.
Senga wewe hela unaweza kushika, umekuja na gari nzuri nini? Sanaa sinalipa sasa hivi.
Sanaa sio vizuri kukufuru. Sanaa inalipa. Nalipa na inalipa sana. Sema tu ndio hivyo hivyo. Nako sisi tulikuwa tunapigwa vikumbo, dili, watu wanapiga dili kupitia sisi. Unalima wewe, unalima vizuri, unategemea mavuno, ile unavuna tu unashangaa watu wamekwapua tena. Unataka kupeleka sijui Mbeya, walishapeleka. Upeleke Uarabuni washakoa, unakuta tulikuwa tunafanyia kazi wapi? Ukisha promote kazi yako mbele, kesho natoa, kesho kutwa. Wenzako wanakunyatia, wanakunyatia tap kamoja.
Ananunua moja tu.
Wanakesha wanatengeneza huko, unashangaa wamesambaza kote kuliko na binadamu.
Kwa hiyo ingekuwa
Sasa napigiwa simu Marekani, mimi sijaenda. Napiga simu sasa bwana, sasa nimeenda saa ngapi kazi?
washangaa kazi yako kule unaiona.
Lakini sasa hivi angalau mambo ya labda unajua kuna mambo ya YouTube, sijui vitu gani sijui nini kidogo hivi ndio kidogo tuna, lakini mwanzo unakuta kazi yenyewe ndio imeenda kabla ya mambo haya ya kisasa tena ya utandawazi huu ilikuwa bado, lakini bado mtu unakuta kazi ishaenda, mbona tunaona kazi yako nzuri sana.
YouTube wewe mwenyewe nimeangalia kazi yako YouTube wewe.
Sasa mbona siyapeleka huko?
No.
Unaona? Wewe unakaa nayo tena kazi imekudodea tu.
Watu kwa wanawahi.
Kwa hiyo mimi yani namwombea Mungu ampe maisha marefu, kwa sababu na uhakika kuanzia mwakani kila jeuri, kila yani mbuzi na kondoo wote tutafuata mstari. Mbuzi na kondoo wote tunafuata mstari.
Takoma.
Tutaishi kwa jasho letu kama Mungu alivyoagiza.
True, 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 true. Kwenye comedy yako moja ambayo nimeona YouTube, mlikuwa mko wewe na Pembe mnaimba Bongo Flava, si Rebecca, si Rebecca anisumbua. Ni
Ile nyimbo zile unajua za zamani kidogo.
Ah,
Kwa sasa unajua pale Pembe na mimi kidogo mimi na idea kidogo, kwa sababu hata muziki mimi napandisha. Kidogo nyuzi nyuzi nazielewa elewa kidogo. Sasa sisi ili kuleta raha, unajua huku kote nako kuna wapenzi wa muziki na nini. Sasa unajua kuna kisasa na zamani.
Kweli kweli. Ah.
Sasa tukaona tupige nyimbo ya zamani na huku kuna kisasa, na ndio maana mimi nikapiga zile iyo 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 yes my man. Unaona bwana?
Ehe.
Sasa ile Rebecca anisumbua, si ndio Pembe tena anapandanisha kimpaka anapotea. Nikamwambia bwana, hata studio yenyewe rafiki yangu si utasimamishwa kabisa, usipatikane katika ulimwengu wa studio. Unaimba kama unaimba unakabwa.
Kwa msanii mpya ambao anaanza, sasa hivi vijana wengi sana kufanya comedy, hata kuna kida kimoja moja ni sheku moja hapa ndio anaanza comedy. Kuna umuhimu gani wa kuwa na style yako tofauti na watu wengine?
Ni muhimu sana kwa sababu kwa mfano kuna comedy kama sisi comedian, lakini tuko aina tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Mungu aliamua mwenyewe, si kwa nini? Kwa sababu sisi huwezi kuiga cha mwenzako. Huwezi hata siku moja, yani kila mtu ana ladha yake, yani na anakuwa na taste yake. Kwa
Wewe tofauti yako ni ipi labda? Kama
mimi napenda sana, mimi nilipenda sana Watanzania, tuseme kwa Waafrika kwa ujumla, wanapenda sana asili yao.
okay.
Mimi hata kwenye kazi zangu kuna kazi nijaribu kuhangaika na mimi labda nione hivi, nikakuta mpaka hivi ninavyoongea kutoka 2006 wanaipenda mpaka leo hiyo filamu yangu, kwa sababu niliigiza katika hali ya uhalisia wa Mtanzania wa kawaida aliye kijijini.
Ikoje kwaje hiyo?
Unaona? Yaani ile unajua niligusa maisha halisi ya Mtanzania, unajua na binadamu kwamba kuna kupata na kukosa, na hivyo vipindi vyote ni vya mpito, unaweza ukakosa lakini baadaye ukapata.
Hakukosa.
Lakini mimi na wewe huwezi kujua kesho nitakuwa nani, na mimi wewe utakuwa nani kesho, na nisikudharau usinidharau. Alafu vile kuna maisha ya ndoa mle ndani ya wake ambao ukiona kidogo hela zimeanza kukaa left hand kidogo anaanza kukuchoropoka anachakachua nini na nini.
Yeah. Wanaondoka. Hiyo kweli, mtu kwenye ndoa kabisa.
Sasa mimi nikachanganya vitu vingi hivyo pamoja na maradhi na nini. Kwa hiyo niligusa maisha yetu halisi. Kwa hiyo ilikuwa ni sini za kijijini na mjini, unaona. Kwa kuonyesha mwanamke anaweza kahangaika kakukimbia, lakini baadaye mwenyewe akakuta oh, kumbe mume halisi ni yule yule.
Kwanza kukimbia kwa sababu hauna pesa, afa akaenda huko kote huko akuta kumbe watu ni wale.
Hapa anakukimbia, anakuta hajakaa saa kule, mambo yamemdodea, anashangaa we kitu hicho, mambo yamenyoka yako vizuri, unaona.
Eh.
Anaanza tena upya kuja kujishusha kufanyaje, lakini pamoja nayo kiutaratibu, yeye kwa mfano yule mkango alikuja ameshaathirika. Sasa kiutaratibu, hata kama wewe umeathirika, nisikunyanyapae.
Ah.
Kwa kuwa mfano bora mkaamua hata mimi watu walikuwa wanatamani wanipige makofi, wewe mtu kakutesa vile, kakunyanyasa, kakufanyaje, afu unamruhusu arudi, anambia usinyanyapae.
Ah? Eh.
Unaona?
Kumbe comedy inaweza kuongea vitu serious, eh?
Sasa mimi nilikuwa namuona anacheza serious comedy, sio really.
Eh.
Yes, serious comedy. Nilimpenda sana jamaa mmoja alikuwa anaitwa Bushman.
Ah, ndio.
Ile style ile.
Okay.
Yaani mtu kweli unajua huyu hata anajua hata kuandika, usio mpoli poli kabisa. Ndio nilikuwa naipenda sana. Lakini usijiseti sana hivyo. Saa nyingine mtu amebuni senga nataka sasa hivi uwe hivi. Uwe tajiri au uwe maskini au uwe mwanakijiji sana au Mswahili, mtoto wa Uswahilini, yani mtu wa Uswahilini wale mjanja janja. Kwa hiyo ukiwa msanii lazima ubadilike, uwe star sehemu zote
Eh. Kwa zote yani imebidi ucheze.
Me remember the days me a struggle. No girl want kiss and cuddle. Me money they another level. Go tell them me better than devil. Girl make you.
na kote tende haki.
Ungepo na uwezo kumshauri msanii ambaye anaanza, kitu gani ambacho wewe umejifunza baada ya kuwa muda mrefu kwenye sanaa ambacho msanii mpya akijua anaweza kumsaidia sana kwenye kuendeleza sanaa yake?
Kinachowasumbua asilimia kubwa hawa vijana ni haraka, tamaa, alafu kujisahau.
Kujisahau kivipi?
Kwamba sasa hivi nishaanza kujulikana sasa.
Ele inaingia.
Naingia kwa naanza anabadilisha ule mwendo alikuwa anatumia dizeli anatumia wa petroli. Mwendo wa petroli anaacha ule wa dizeli. Lakini anasahau kwamba ataambia fulani vipi, Senga vipi? Pa.
Anakuwa superstar guys.
Anapa hai kwa kuangalia kwenye site mia. Kwa maana yangu kwa umri wangu maisha ni safari ndefu sana sana ambayo inatakiwa kwanza uwe mstaarabu kujua kuna mabaya na mazuri.
Yeah. Lakini watu wanakuambia maisha mafupi, wewe ishi enjoy. Sasa usema
Ni marefu kwa sababu yako kama hivi unajua mimi nitaishi miaka 30, 40, kuna watu wameishi mpaka miaka 100 na unaona.
Ah,
Sasa unajua we mwisho ni lini? Unaona? Kwa kuishi vizuri na watu. Sasa vijana wengi akishatoka awe musician, awe si mwigizaji, awe mtu tena, unakuta anaanza kudharau wale waliomtoa kwa sababu jamii ndio mabosi wako.
kweli kabisa.
Jamii ndio waajiri wako. Unasema sasa hivi yuko matawi, sawa, lile tawi linaweza kukaa huko baadaye likakauka au likapitiwa na upepo mkali, kuja kurudi huku chini na ngazi yako uliyopandia kwenda kule juu umeipiga teke, imeangukia kule. Ukijiachia kule lazima kiuno kiachane na hautarudi tena barabarani.
Na hao wa chini ambao kwa dharau ndio ambao wanakuja kukusaidia.
Na kwa ina maana hata ulioko chini huku wewe vumilia, kuwa na discipline, kutaka kujua na usijifanye umefika, jifunze kila kukicha.
Sasa kuna maswali ambayo watu wamenitumia kwenye WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp 0715519602 ambao unapo chini ni kwamba kama mgeni ambao tuko naye studio ungependa kuuliza swali, unajirekodi kwenye sauti unanitumia kwenye WhatsApp. Kwa hiyo nitakuchezea maswali mawili afu na utaweza kujibu, au sio?
Haya.
Senga. Swali la kwanza, je, hilo jina la Senga ulilipata wapi?
Ndio.
Swali la pili, umeanza kuigiza kwa kipindi kirefu sasa.
Ndio.
Je, mafanikio yako ni yapi?
Okay. Hiyo na nyingine hapa.
Senga kama Senga, je, una matarajio gani katika kipindi cha 2016 kuelekea 2017? Umejiendeleza na kitu gani hasa na matarajio yako ni yapi?
Lakini mimi kwa hili jina, kwa kusema ule ukweli, sikujipa kama mimi hili Senga. Nilipewa, niliteuliwa tu bwana, tunaomba kwenye nafasi hii uitwe Senga.
Ah, okay.
Lakini ile nafasi nilivyopewa ndio ilikuwa ya mara ya kwanza kabisa yaani na mimi kuonekana kufanya hii kazi, nikashutiwa, nikafanya. Na mimi ndio mara yangu ya kwanza, si kazi yangu itakuwaje?
Una kamera inakuchukua nini?
Tuko na Mr. Dick hapa.
Eh.
Enzi hizo TBT, tuko na Mr.
TBT eh.
Dick.
Eh.
Ndio nilivyofanya ile kazi kule shamba ya nakuta Dick mwenyewe alikuwa anaanguka vicheko, tuna take two, tunaanza tena bwana, tunaanza. Hapo mimi ndio mara kwanza sielewi. Ndio hivyo ndio kidogo ilivyoruka tu.
Eh.
Ndio kumbe jamii wakapokea vizuri. Ikaja tena episode nyingine hivi hivi, ndio kidogo bwana ilikuwa inaitwa rangi ya chungwa, lakini baadaye watu wanajisahau, tuone mchezo wa Senga.
Okay.
Nikashukuru aliye juu kwamba ndio kumbe ile ndio wakaliamsha wenyewe, lakini kwa sababu nao jina sio refu ni Senga.
Ah. Kwa hiyo jina ikaa moja kwa moja.
Kwa wakati wakanibeba wakalinyanyua, nikashukuru Mungu, ndio mpaka leo nimetunza heshima, sijataka kuangusha.
Ni rahisi mtu kulikariri. Yeah, okay. Na swali lake la pili ni kuhusu mafanikio gani ambayo umeyapata tokea uanze hii kazi?
Kwa kweli nasema ule ukweli, nimefanya kazi ya serikali.
So kweli mpenzi wa Mungu.
Mimi ndio tu mara kwanza nilikuwa toka 94 nilikuwa nafanya kazi serikalini, ndio tuliobahatika, maana shukuru kila jambo, tuliobahatika kupewa redundancy.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli.
Kama mko 10, 15, 50 mbaki watatu.
Ulibahatika. Eh.
Kwa nilibahatika, nisingebahatika, nisingekuwa msanii na msingeona burudani.
Ah. Kwa kazi ulifukuzwa kazi.
Ni hivyo sikufukuzwa, sikufanya makosa.
Aha.
Serikali ilikuwa na utaratibu kwamba tupunguze, tubane matumizi.
Ah, mnapunguza watu yani. Eh. Oh, ndio
Tubane matumizi. Kama kulikuwa na magari mnasombelea na kwa msafara si wa rais si wa nani, yako 50.
Mm.
Lakini anasema bwana mtapanda gari 3 tu 5 6 au basi moja.
Mm.
Asi anabana matumizi.
Wewe uko kazi gani serikalini?
Mimi nilikuwa kibarua wa ardhi, upimaji na ramani.
Mm. Ah, okay. Oh, kuku.
Nilikuwa na upimaji na ramani. Sawa.
Mm.
Lakini niko kwenye sanaa sasa hivi nina mahali pa kujificha na familia yangu.
Mwenyewe pa kwako mwenyewe yani. Eh, umeona?
Hata katoroli ka kuzungukia mjini kapo kidogo.
Ah, sorry.
Unaona?
Eh, gari zuri ile bwana.
Siko
Air condition nini AC.
Unaona bwana?
Eh.
Kwa siwezi kukufuru.
Ah, kweli kweli.
Alafu kingine mimi ni mtu mzima sasa hivi, sitegemei tena nani wazazi. Mzazi wangu aliyepo kwa sasa hivi ndio nimekuwa foili yake sasa.
Yeah. Yeah, kweli.
Amekwama, afya imetetereka, na kuna wajomba, kuna nani, na mimi nafurahi napoona nategemea, alafu na kidogo na uwezo wa kuokota okota, Mungu anajalia huku.
Unacho. True. Yeah.
Kuliko na wewe ndio mkubwa alafu unategemea alafu unachanganyikiwa. Kwa kupitia sanaa hii japo kile kipato kinakuja sio kile kilichotakiwa.
Mm.
Na jibana bana hivyo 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 nakuta mambo yanaenda.
Lakini inshallah sio mambo sio mabaya sana.
Kwa mafanikio ni kwamba mimi ninayoyaona sio makubwa, lakini kwa kuwa kwa hapa mjini kula utakula, pa kulala.
Mm. Ndio hapo ndio pagumu unajua eh.
Yaani hapo utafanya ujanja mchana ujanja, unaweza kupiga mahesabu, si yule mzee mwenye nyumba hapa niingie kwa step gani?
Vijana ikiingia. Okay. So swali la tatu ni ambayo kauliza ni kwamba mategemeo yako, malengo yako mwaka huu na mwakani.
Yaani malengo yangu, narudia tena, GPM kanipa jeuri yani sasa, na kwa sababu najua wananchi wanataka nini, kwa sasa najipanga.
Yeah. Mm.
Yule senga mwenyewe nataka muone senga halisi, sio huyo.
Mm.
Najipanga ili kutoa vitu vyenye yani vizuri, yani vitu ambavyo vimeenda shule sasa, kwa sababu nitakuwa na nimejipanga, nimejiwezesha sana, najua hata nikifanya kazi wa Tanzania kifurahia na mimi nitapata chochote kitu, elimu itaenda, burudani nitapata, na mimi kidogo mwili unaweza ukavimba kidogo kawa kama wewe.
Okay. Yeah. Kweli. Ah, umeshaanza.
Nasikia kidogo mtu na kakifua kama kaporotebo. Unaona sasa kifua kama nagombea umisi bwana. No.
Lazima ule shibe shibe kidogo.
Kidogo nakuta hapa kidogo kama difu kama hapo, unaona sasa.
Lakini kwa sasa hivi
Unaona? Sasa utafikiri nategea kula. Utafikiri nimetoka jana hospitali. Kumbe na mimi nakula. Lakini ndio hivyo sasa.
lakini wewe unanenepa ndani kwa ndani.
Kichwa si kinaumia hivi sasa, nifanyeje zaidi hapa? Wakati hela zipo lakini kuna watu wanakupola.
Lakini unajua kama ulivyosema sasa hivi miaka hii hapa ni kula kwa jasho lako.
Una watu wanakupola.
Kwa hiyo mtu ukipiga kazi lazima basi ionekane.
Ndio maana nasema sasa hivi napata jeri kwamba kuanzia mwakani jasho langu halitaguswa.
Kabisa. Mm.
Tutapambana kwa njia ya sheria.
Kweli kabisa, kweli.
Kisheria tu, kwa sababu sana kipindi kile hata ukifanya kisheria kona kona unakuta wote, au ukitaka uende mambo ya sheria unakuta nao ndio unatengeneza dili.
Kwa hiyo wapiga simu tu. Kweli. Sasa hivi hamna hiyo.
Kwa kila kona ilikuwa dili. Sasa dili zote zimezibwa na huyu ni Schwarzenegger. GPM ni Schwarzenegger.
Kote kote.
Komando. Kwa sababu ukafanya vitu hata ambavyo wengine washakwama. Wewe unafikiri kuziba mianya sijui watumishi hewa, sijui wewe mwenyewe tu hata mwaka hujaisha sijui wapi kote huko. Unafikiri kichwa cha kawaida. Wengine tuna wale wataalamu kwenye wewe mkazi sana mahesabu hata uko hivyo naitwa genius. Sasa naye genius yule.
Okay. Kwa wasanii ambao wewe umekuwa ni moja wa mfano mzuri sana kuigwa na wanaangalia jinsi unavyochekesha na jinsi mmekaa muda mrefu na bado hamchuja mboi.
Ndio. Ndio.
Kwa mtu ambaye anaanza, kwa msanii ambaye anaanza, labda kuangalia pale ukamshauri wakati tunafunga kipindi. Mm.
Kwa kweli mimi kwa nayeanza tena, hilo umeniuliza swali zuri sana. Wengi anakuambia samahani Senga, anaweza kupigia simu kama amepata namba, naomba na mimi nataka nijiunge na nyinyi. Unajua kila kitu kina msingi wake. Mwingine unakuta anapenda tu sanaa, hajawahi igiza wala kujiunga na vikundi vyote, kwa sababu wanafikiri wengi wanasema sanaa yani ni nakuzukia tu. Sawa, unaweza ukata wewe ni msanii usijijue, lakini lazima uingie darasa.
Ndio maana kuna shule ya sanaa Bagamoyo na nafikiri na mahali pengine. Lakini kwa kuwa vipato vyetu ni vidogo, ndio maana wengi nashauri ajiunge na vikundi, awe na discipline kujifunza ni nini hasa kinatakiwa. Unapotaka kuwa na elimu si lazima uende darasani. Hata shule ya nini iwe ya kama na uwezo, shule zipo ya kawaida zipo, na sasa hivi zimeboreshwa. Hata hizo tulizokuwa na walikuwa wanasema za Kayumba, siku hizi zimeboreshwa. Mtoto wako anapata elimu na anaendelea, baadaye anapata elimu.
Na wewe una kundi kama anakutafuta kwa wapi anaweza kupata? Upo Instagram kwanza?
Ni kweli, lakini kundi sina. Mimi kundi langu ni mimi na Pembe tu.
Kundi la sasa mtu anakutafuta anakupata wapi?
Kuna namba zetu za simu tu.
Okay. Unaweza kupigia simu.
Ndio.
Ambako ni
Yaani namba yangu ni 07 17 01 57 65.
kwa unaweza kupiga, unaweza kusaidia wewe. Kaka, shukrani sana kwa kuja.
Pamoja sana.
Labda kabla unaweza kukatunishia kidogo, unaona umevaa.
Yaani hapa naweza nikapata tajira ya bouncer wa kujitegemea.
Ya kuwa bouncer, unajua. Au uingie jeshini kabisa.
Niingie jeshini kabisa. Sasa jeshini kule naona hapa naweza kanionea kwamba naweza nikafanya kazi au vipi?
Kaka.
Lakini nikienda jeshini sasa atanipa tarumbeta, nitoe burudani nini hapa.
Kaka hapo, shukrani sana bwana.
Vinginevyo. Bwana nashukuru sana.
Karibu tena bwana.
Nashukuru sana, tuko pamoja.
Pamoja sana.
Me money they another level. Go tell them me better than devil. Girl, make you flex up your muscle. Wine to the bass and the treble.
Kuchekesha ni kipaji, kuchekesha lakini pia ni fedha. Sisi tukicheka, yeye jamaa Senga anaingiza fedha nyumbani kwake, familia yake inakula. Kwa hiyo kama kipaji chochote ambacho unacho wewe, kipaji chako ni mtaji wako. Sasa hivi ni nchi ambayo sasa hivi mtu anakula kwa jasho lako, hamna tena madili ya long time. Kwa hiyo kama kipaji chako kijana mwenzangu, tafadhali sana kiboreshe ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Hicho kipaji chako ndio ajira yako.
Girl, make you flex up your muscle. Wine to the bass and the treble.
Neno letu la leo ni kwamba elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Neno hilo hapo la leo.